Mambo vipi? Hatimaye ule mchezo uliosubiriwa kwa hamu zaidi na Watanzania pamoja na Waafrika wote kwa ujumla umekwisha salama. Mchezo kati ya klabu ya soka ya Simba Sports Club kutoka hapa nchini Tanzania na klabu ya soka ya Al Ahly umekwisha vizuri kabisa katika kuifungua ligi ya African Football League ambayo imeanzishwa, na kwa kweli imekuwa ni bahati kubwa sana hii ligi kuja kufunguliwa hapa kwetu Tanzania. Lakini pia ambacho watu wengine walikuwa wanasubiri zaidi kukiona ni baada tu ya Alikiba kutangazwa kwamba yeye ndiye msanii atakayetumbuiza siku hiyo ya kufungua ligi ya African Football League AFL, wengine wanaita hivyo. Na kwa kweli leo jambo limetendeka, uzinduzi umefanyika, zile opening ceremony zilikuwa zimefana sana na show imepatikana kutoka kwa mfalme wa Bongo Flava Alikiba. So kuna mambo kadhaa ambayo nataka ni kuoneshe ambayo mimi niliyaona juu ya opening ceremony ya AFL, lakini pia show ya Alikiba ilikuwaje. Mambo yalifana sana leo, of course mimi nimefurahia sana na show ambayo Alikiba alifanya. Ilikuwa ni show ambayo ilikuwa ya viwango, lakini pia alibadilika tukianza kwenye upande wa mavazi, uimbaji na hata kuchangamka pia pale uwanjani Benjamin Mkapa. Nadhani wana Simba pia hata vibe lilionekana kwa wale ambao walikuwa wanaangalia kwenye TV, waliona the way watu walivyokuwa na mood ya kuimba lakini pia na kucheza pamoja na Alikiba. Jambo la kwanza ambalo nataka ni kujuze about issue ambayo Alikiba amefanya jioni ya leo pale Benjamin Mkapa. Moja ni kwamba Alikiba aliperform dakika 3 tu. Alikiba aliperform kwa dakika 3 pekee. Alipanda pale jukwani na kufanya show ya dakika 3. Nadhani wengi walishangaa sana kuona Alikiba amepanda. Wengine tulidhani labda Alikiba angepanda pale jukwani, angeimba hata nyimbo, angeimba yani hata angefanya dakika 10, 15, 20, kitu ambacho kilikuwa ni tofauti. Alikiba aliperform kwa takriban dakika 3 pekee, na baada ya kuperform dakika 3 akashuka jukwani akaondoka. Hilo ni jambo la kwanza ambalo nataka ulijue katika kuchambua ile show ambayo Alikiba amefanya leo pale AFL pale Benjamin Mkapa Stadium. Lakini pia jambo la pili ni kwamba Alikiba leo ameperform wimbo mmoja tu. Unajua msanii anaweza akaperform dakika 3 lakini akaperform nyimbo zisizopungua 3 4. Yaani akachukua kila dakika ikawa na wimbo mmoja. Lakini unachotakiwa kujua ni kwamba katika hizo dakika 3 ambazo Alikiba ameperform wimbo mmoja tu. Wimbo ambao Alikiba ameperform ni Sumu ambayo amefanya na Marioo, na ameperform tu verse yake. Hiyo ndio ambayo ameperform. Amepitia pia verse za Marioo kwa uchache sana, lakini of course dakika 3 tu zilitosha Alikiba kusherehesha African Football League jioni ya leo pale Benjamin Mkapa Stadium. Hilo lilikuwa ni jambo la pili ambalo nitaka kukujuza about hii show ambayo Alikiba amefanya leo. Lakini jambo la tatu ni nguo alizovaa Alikiba. Alikiba kama nilivyokuambia hapo awali, leo alipendeza kinoma noma. Mimi amenikosha sana bro. Salute, na ulifanya poa sana King Kiba. Kwa kweli leo alivaa tofauti kidogo na tunavyomzoea King. Alivaa mavazi mazuri ambayo yalikuwa of course ana rangi changamkeni kama ilivyo rangi ya ligi yenyewe hii ambayo imeanza na imechezwa mechi yake ya kwanza hapa Tanzania pale Benjamin Mkapa. Walivyo decorate uwanja na rangi tofauti tofauti, licha ya story kuwa nyingi mitandaoni, lakini Alikiba pia alitokelezea na nguo ambazo zilikuwa ziko vizuri za kupendeza sana, ambazo zilikuwa zimedesigniwa kidesign ya kufanana na uwanja ambao ameenda kutoa burudani. So Alikiba ana deserve kupewa pia maua kwenye upande wa kupendeza. Mimi bahati nzuri nilikuwa natazama live the way Alikiba anavyoperform, na nimesikia comment hata za watu ambao walikuwa karibu yangu. Kuna watu alivyopanda tu Alikiba wakasema da, King kapendeza kinoma noma leo. Ameua sana, amependeza kweli kweli, amevaa kapendeza. Yani kwa kweli na miwani yake na nini alivyotupia, alikuwa ametupia kinyamwezi zaidi, alikuwa amependeza kweli kweli. Kwa hiyo hilo ni jambo la tatu about show ya Alikiba ambayo amefanya jioni ya leo pale Benjamin Mkapa Stadium. Jambo la nne ni kama nilivyokuambia vibe. Alikiba alikuwa na vibe kubwa sana. Alikuwa na vibe, alikuwa amechangamka kama nilivyokuambia, amechangamka sana. Alikiba amechangamka, amefanya show japokuwa amefanya dakika 3 tu, lakini ameonyesha kwamba dakika 3 yake ilikuwa ya unyama mwingi sana. Na kwenye pointi ya jambo la pili hapa kwenye swala la wimbo, nilikwambia kwamba Alikiba aliimba wimbo wa Sumu. Watu wengi walistuka kwa sababu wengine walidhani kwamba Alikiba angeimba Alikiba angeimba labda nyimbo za kuisifia Simba na nini. Kwa hiyo watu wengi sana walikuwa wanajiuliza, vipi mbona hajaimba wimbo wa Simba? Mimi nimesikia hizo watu wakizungumza hizo, lakini hiyo naenda kukupa mwishoni kwa nini Alikiba hakuperform wimbo wa mnyama wa Simba, isipokuwa tu alitupia tupia kama vimaneno, unamjua mnyama hivyo, lakini hakutaka kwenda deep kuimba wimbo ule wa mnyama ambao upo mahususi kwa ajili ya klabu ya soka ya Simba Sport Club. So jambo la nne ilikuwa hivyo kwamba alikuwa na vibe ambayo ilikuwa ni vibe yani lisiyopimika. Alikuwa amejisikia furaha sana kupanda kwenye jukwaa la AFL. Jambo la tano ilikuwa the way alivyoingia kwenye jukwaa. Alikiba aliingia, haikuwa ile mambo ya kama tulivyozoea kwamba msanii anatangazwa, ladies and gentlemen, kuna sasa hivi ni time ya msanii fulani aweze kuingia sasa ili muweze kuja kuona performance yake. No. Kwa kweli aliyetambulisha ceremony alisema tu it is time for ceremony. Alisema tu ni time sasa ya kuona maigizo na vitu mbalimbali juu ya kufungua ligi yetu ya African Football League. So baada ya watu kuingia kuonesha mambo yao na nini ya kitamaduni na watu wengine mbalimbali kucheza cheza, Alikiba pia ndo alitokea kule kule backstage. Tuweze kusema ni backstage, lakini ilikuwa ni kati kati ya uwanja. So sijui alijenga jenga vipi, kwa sababu ilikuwa kama anatoka chini anapanda juu. I think ilikuwa tu ni stage ambayo ilitengenezwa pale. Alikiba akawa ameingia kwenye jukwaa na akaanza kuperform. Sasa katika kuzama kwake kwenye jukwaa na kuperform, pia kitu kingine ambacho nataka ujue ni kwamba hakuperform na madensa wake. Kwa madensa wote niliwaona pale kwenye jukwaa lile la AFL hakukuwepo densa wa Alikiba. Sijui kama nimeangalia vibaya, lakini mimi naamini nimezoom, nimeangalia vizuri sana. Sijaona wale dancers wake ambao waliperform nao Simba Day. Niliona tu waliperform na vijana wengine tofauti kabisa. Hata ukiangalia video hii utaona kuna watoto ambao ndo wako pale wanaonesha nini na nini hivyo. So inaonyesha kwamba alijipanga pia na wale watoto kuhakikisha kwamba anafanya show ya kutosha. Hilo ni jambo la tano katika show ambayo Alikiba amefanya leo pale AFL. Jambo la mwisho kama nilivyokuambia ni kwamba nilikwambia nitakueleza why Alikiba hakuperform wimbo wa mnyama wa Simba. Kwa akili zangu ninavyofikiria mimi, nadhani wewe pia unaweza kuniwekea comment yako hapo kupitia sema comment kama labda mimi naweza kuwa nimefikiria vibaya au ninavyofikiria sivyo. Alikiba mimi naamini hakuperform wimbo wa mnyama kwa sababu hii shughuli ya leo ilikuwa sio shughuli ya Simba, ilikuwa ni shughuli ya FIFA kwa ujumla tuweze kusema, kwa sababu kama tumemuona hadi rais wa FIFA amekuja, ina maana ilikuwa ni shughuli ya FIFA na Alikiba amealikwa au ameitwa na FIFA au shirikisho la mpira Afrika pia wamekuwa ndo walimselect kuja kufanya hiyo show, sio Simba. So kama atakuwa alikuwa chosen na kitengo hicho, ingekuwa ngumu kwenda kuimba wimbo wa kuisifia timu moja wakati anaenda kusherehesha show ambayo inafunguliwa na timu mbili ambayo ni Al Ahly na Simba Sports Club. So naamini hiyo ndio itakuwa sababu ya Alikiba kutaka kuperform wimbo wa mnyama. Unajua wimbo wa mnyama ni wimbo ambao upo kwa ajili ya kuisifia klabu ya soka ya Simba. So kama angefanya hivyo ingeonekana ni msanii ambaye amekuja kuja kuwapa motisha au kuja kuwasifu, kuja kuwasifia timu moja, alafu nyingine ni kama anakuwa anawaponda, na ndio maana hakutaka kuperform hivyo. Yeye ameperform tu wimbo wake wa Sum, tukiwa kama people tutasomana, na ni maneno ambayo amekuwa akitumia kama hashtag toka siku ya jana, toka alivyotangazwa kwamba atakuwa mmoja kati ya wasanii ambao wataperform au atakuwa ni msanii pekee atakayeonesha, atakayewasherehesha wageni waalikwa kwenye hiyo ligi au kwenye ufumbuzi wa ligi ya AFL. Mimi nikuombe endelea kuwa pamoja na mimi, subscribe YouTube channel yetu kama bado hujafanya hivyo, na pia wewe niwekee yale uliyoona kupitia show ambayo Alikiba ameonyesha leo pale uwanjani wa Benjamin Mkapa. Niko pamoja na wewe na wewe pamoja na mimi. Subscribe ili tuendelee kupeana taarifa mbalimbali. Ciao.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,